Naam, habari kubwa hivi sasa na ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu na Watanzania wengi ni kuona nani atarithi kiti cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Wengi wamekuwa wakibashiri na kutaja baadhi ya majina ya viongozi kadhaa wakitamani au kutazamia viongozi hao kuteuliwa katika nafasi hiyo. Lakini rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kuwa waziri mkuu mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uteuzi huu unazungumziwa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa. Baadhi ya kurasa za mitandao zimeweka taarifa hii na zingine zinaendelea kufanyia hivyo. Sasa yapi maoni ya Watanzania juu ya uteuzi huu mpya wa waziri mkuu? Tuwasikie wanasemaje. Huu ni ukurasa wa mtandao wa kijamii Instagram wa Azam TV. Wananchi wanasema, kuna huyu wa kwanza anasema my country people. Yupo huyu mwingine anasema haya bwana, yeye kaguna tu. Kuna huyu mwingine anasema Jesus, kwa maana ya kwamba hakuamini kwa hili. Kuna huyu mwingine anasema waziri wa fedha ni Ridhiwani, one copy. Kuna huyu mwingine anasema mzee wa Trump na Trat amekuwa waziri mkuu. Kuna huyu mwingine anasema yule mtoto wake atazidi kuwa na tumbo kubwa. Kuna huyu mwingine anasema waziri wa fedha ni Ridhiwani au Makonda. Kuna huyu mwingine ameguna tu ameandika Kuna huyu mwingine anasema Trabu na Trati. Huyu mwingine yeye ameweka emoji za kucheka tu peke yake. Kuna huyu mwingine anasema kuisha. Kuna huyu mwingine anasema mzee wa Trabu na Trati kweli. Huyu mwingine anasema kazi imeisha, ngoja tusubiri wa hela. Kuna huyu mwingine anasema du, mikeka ya wengi imechanika. Kuna huyu mwingine anasema kuna mbunge atakayepinga kwani? Kuna huyu mwingine anasema safi kabisa mama, hii ni surprise. Yupo huyu mwingine kaandika anasema bwana we, akaweka pale na emoji za kupiga makofi. Kuna huyu mwingine anasema waliokuwa na beti wote wamekosa. Kuna huyu mwingine kaandika mama, hii imeenda. Kuna huyu mwingine anasema mikeka yetu imechanika vibaya vibaya. Yupo huyu mwingine ameandika amesema kume kucha. Yupo mwingine ameandika nimechoka mimi baba yenu Clemence Mwandambo. Zipo comments nyingi sana za Watanzania ambapo nyingi mpaka hivi sasa wanashangaa kwa maana imekuwa ni surprise ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wengi hawakutegemea kama Mheshimiwa Mwigulu Nchemba anaweza kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Lakini tuendelee kusubiri kuona teuzi zingine za Mheshimiwa Rais Samia. Hii ni sauti ya Rami Ramsey kutoka Ngasa Media.